Ndugu yetu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Utume TV, karibu tuendelee na kipindi chetu hiki cha mafundisho ya Biblia, ikiwa tunaangalia imani za msingi hasa za kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hivyo nipende nikukaribishe sana katika somo hili la leo ikiwa ni somo lingine tena tumeanza, hasa ni somo la tano, maana somo lililopita lilikuwa tunamwangalia Mungu Mwana Yesu Kristo, na hivyo sasa leo tunaangalia Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu. Na tunapoendelea tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kutupatia nafasi ya kujifunza neno lako. Utuongoze kwa jina la Yesu, amina. Katika sehemu hii tutaangalia sehemu ya kwanza katika mada hii ya Mungu Roho Mtakatifu. Sehemu ya kwanza hii itahusu Roho Mtakatifu ni nani na anafanyaje kazi. Roho Mtakatifu ni nani na amehusishwaje na uungu? Ndugu yangu, unapofuatia vizuri Biblia inafunua kuwa Roho Mtakatifu ni nafsi, sio nguvu tu ambayo haina nafsi kama ambavyo wengi huwaga wanadai kama Roho Mtakatifu ni nguvu tu. Lakini leo tunaenda kuangalia Roho Mtakatifu alivyo nafsi. Na unapoangalia Matendo 15 mstari wa 28, anaanza kukuambia hapa namna gani ambavyo Roho Mtakatifu alivyo nafsi. Matendo na ile sura 15 na mstari wa 28, neno linasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tu tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima. Ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi. Sikiliza hiyo kauli ndugu yangu, Roho Mtakatifu na sisi. Hii hufunua kuwa waumini walimuona Roho Mtakatifu kama nafsi. Lakini pia Kristo mwenyewe aliweza kueleza alipokuwa anaongelea habari ya Roho Mtakatifu. Unapoona ile Yohana 16 na mstari wa 14, aliweza kueleza Yohana 16 na mstari wa 14, neno linasema, yeye atanitukuza mimi. Unaposikia hiyo kauli, yeye atanitukuza mimi, na maana yeye maana yake ni nafsi. Yeye ni nafsi, atanitukuza mimi. Lakini angalia kauli ambayo inafuata hapa, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Atatwaa, atachukua, ina maana nafsi, lakini pia atawapasha habari. Kwa hiyo maandiko yanamtaja Mungu, maandiko yanayomtaja Mungu wa utatu yanamwelezea Roho Mtakatifu kama nafsi, kama unavyosoma Mathayo 28 mstari wa 19, kwamba mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo anachukulia kama Roho Mtakatifu ni nafsi. Kipi unapoangalia Wakorinto wa pili ile sura ya 13, wa pili sura ya 13 na mstari wa 14, neno linasema, neema ya Bwana Yesu Kristo, nafsi ya kwanza hiyo, na pendo la Mungu, nafsi ya pili, na ushirika wa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu hiyo, ukae nanyi nyote. Kwa hiyo tuna maandiko yanafunua kwamba hiyo ni nafsi. Lakini kwa nini tunaona uthibitisho kwamba ni nafsi kabisa? Kwa sababu ya kwanza, Roho Mtakatifu anashindana. Hebu angalia hii Mwanzo 6 mstari wa 3. Mwanzo 6 mstari wa 3 anasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Anashindana pia, lakini pia anafundisha kama ambavyo Luka 12 na mstari wa 12 anavyosema. Neno linasema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Kwa hiyo kama ni nguvu haiwezi kafundisha, lakini Roho Mtakatifu kama nafsi basi anafundisha pia, lakini anasadikisha. Yohana, hiyo utaipata Yohana 16 na mstari wa 8. Lakini sababu nyingine, anaelekeza masuala ya kanisa kama ambavyo Matendo Sura 13 na mstari wa 2, neno linasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Roho Mtakatifu akasema. Kwa hiyo alisema, akawa pia anaelekeza masuala ya kanisa. Lakini pia ujue pia anaombea. Huyo Mtakatifu anaombea. Warumi 8 na mstari wa 26 unaipata hiyo habari. Warumi 8 na mstari wa 26 unaipata hiyo habari. Anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kumbe anatuombea. Sababu nyingine anavuvia. Petro wa pili na sura ya kwanza mstari wa 21, alivuvia manabii kipindi wanaandika Biblia, anavuvia, lakini anatakasa pia. Anatakasa. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 2. Kwa shughuli hizi haziwezi kufanywa kwa nguvu tu au mvuto au sifa fulani ya Mungu, ni nafsi tu inaweza kuzifanya. Hii Roho Mtakatifu ni Mungu hakika. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu na maandiko yanaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu hakika? Maandiko yanazungumzia kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa. Maana unapoangalia ile habari ya Matendo 5, Matendo ile sura ya 5 na mstari wa 3 na wa 4, ambapo unaona pale Anania na Safira walimdanganya Mungu. Pale Petro anasema neno fulani. Mstari wa 3 na wa 4 anasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kumbe anataja kwamba Anania sio kwamba Roho Mtakatifu tu alimwambia uongo, bali ni Mungu mwenyewe. Lakini unapoangalia vizuri, Yesu alithibitisha ile Mathayo 12 mstari wa 31 na 32, alithibitisha kwamba kuna dhambi nyingi zitasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haitasamehewa. Akasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Kwa hiyo hii inawezekana kabisa kama ni Mungu. Hivyo maandiko huhusisha Roho Mtakatifu na sifa za uungu, sifa za uungu, maana inaeleza yeye ni uzima. Paulo alimueleza katika ile Warumi 8 mstari wa 2 kwamba yeye ni roho wa uzima, lakini pia yeye ni roho, yeye ni ukweli. Maana Kristo alimuita katika ile Yohana 16 mstari wa 13, alimuita roho wa kweli. Lakini pia na Warumi 15 mstari wa 30 yanaonyesha upendo wa roho na Roho Mtakatifu wa Mungu, Efeso 4 mstari wa 30. Yote haya yanadhihirisha asili yake, kwamba asili yake ni kama ya uungu. Na hivyo usahau kwamba Roho Mtakatifu pia anaweza yote. Ile Wakorinto wa kwanza na ile sura ya 12 na mstari wa 11 inaeleza namna gani ambavyo kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, kwamba Roho Mtakatifu anagawa karama kwa kila mtu kila apendavyo yeye mwenyewe pasipo kupangiwa. Kumbe ana uwezo wote, lakini pia anakuwa mahali pote kwa wakati mmoja, kama ambavyo tuliona sifa za uungu, anakuwa mahali pote kwa wakati mmoja. Hiyo Yohana 14 mstari wa 16 inaeleza vizuri hapo. Lakini pia kazi za Mungu zinahusishwa na Roho Mtakatifu, kwa mfano kama uumbaji na ufufuo unamhusisha. Kwa mfano Ayubu 33 mstari wa 4, Elihu alisema, Roho ya Mungu imeniumba na roho na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kumbe roho ya Mungu ndiyo ambayo imeumba.
Jipya, na mtunga Zaburi alisema katika ile Zaburi 104 mstari wa 30, alisema waipeleka roho yako wanaumbwa. Lakini pia haikuishia tu hapo, Paulo na yeye anaeleza katika Warumi 8:11, sema yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Na usahau kwamba katika Mwanzo 1 mstari wa 2 Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Hivyo wakati wa uumbaji, hivyo Roho wa Mungu alikuwa anatia uzima kipindi ambacho Yesu anafinyanga mwanadamu, hivyo Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu alikuwa anatia uzima. Je, kuna ulinganisho gani baina ya Roho Mtakatifu na uungu? Tangu milele zote Mungu Roho Mtakatifu aliishi ndani ya uungu kama nafsi ya tatu. Wapo wengi sana ambao wanasema Roho Mtakatifu pengine alitokea kipindi cha Agano Jipya, lakini la hasha mpendwa. Agano Jipya imekuja tu kudhihirisha vizuri uungu, lakini Roho Mtakatifu amekuwepo tangu milele zote. Baba, Mwana, Roho wana uwezo sawa wa kuishi wenyewe pasipo kutegemea kitu chochote mpendwa. Ingawa wote ni sawa, kuna mpangilio wa kiutendaji ndani ya uungu. Tuangalie kidogo kweli kuhusu Mungu Roho Mtakatifu unaeleweka vizuri zaidi hasa Yesu alipokuja duniani. Maana wakati Roho anapokuja kwa waumini anakuja kama Roho wa Kristo. Na maana unasikia wakati fulani kwa vitabu hata vya nabii mmoja anaitwa Mama N.G. White anamuita Roho wa Kristo. Sasa wengine wanadhani kwamba yawezekana huyu sasa ni nguvu tu ambayo inatokana na Kristo, lakini ni kwa sababu tu Roho Mtakatifu anapokuja kwa waumini anasadikisha kazi za Kristo, basi anaitwa Roho wa Kristo. Haji kwa ajili yake mwenyewe, akiwa na mambo yake mwenyewe. Shughuli yake katika historia imejengwa katika utume wa Kristo na uokovu. Na hivyo unapoangalia Roho Mtakatifu alihusika kikamilifu katika mchakato wa kuzaliwa kwa Kristo. Alihusika kikamilifu, maana alikuwa ndani ya tumbo la Bikira Mariamu, Luka 1:65. Lakini pia alithibitisha huduma yake ya hadhara wakati wa ubatizo. Hiyo unaikuta Mathayo 3 mstari wa 16 na 17. Na hivyo pia alileta manufaa ya kafara ya upatanisho ya Kristo na ufufuo kwa wanadamu kama tulivyosoma Warumi 8 mstari wa 11. Katika uungu Roho Mtakatifu anaonekana akishika jukumu la kuwa mtendaji, na unavyoona ile Yohana 3:16, wakati ambapo Baba alimtoa mwana wake kwa ulimwengu, lakini unaangalia mimba ilitungwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unapoangalia Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20. Kwa Roho Mtakatifu alikuja kukamilisha mpango, kufanya kuwa kitu halisi, kujihusisha kwa karibu kwa Roho Mtakatifu katika uumbaji kunaonekana katika uumbaji kama ambavyo tumesema. Mungu anaendesha kazi yake ndani ya mtu mmoja mmoja kwa njia ya Roho Muumbaji. Hivyo katika kufanyika mwili, uumbaji na uumbaji upya, Roho anakuja pia kutimiza kusudi la Mungu katika nafsi zetu. Sasa ndugu mtazamaji, baada ya kumaliza uhusiano huo wa Roho Mtakatifu na uungu, hebu tuangalie Roho Mtakatifu alivyoahidiwa hasa kuanzia Agano la Kale mpaka akaja kutokea kwa Agano Jipya. Ndugu yangu, unajua namna gani ambavyo kipindi ambacho uumbaji ulifanyika, Adamu alipewa Roho wa Mungu ndani yake. Hivyo alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu mwenyewe, lakini baadaye akaingia dhambini. Hivyo alipoingia dhambini, unapoona Mwanzo 6:3, Mungu anasema roho yangu haitashindana mwanadamu milele. Hivyo Roho Mtakatifu akatoka kwa ujumla kwa wanadamu wote. Lakini unapoangalia vizuri nyakati za Agano la Kale, Roho aliwawezesha watu fulani tu baadhi kufanya kazi maalum, kama ambavyo unaona manabii, lakini pia na baadhi ya viongozi ambao walikabidhiwa majukumu maalum na wafalme. Posoma Hesabu 20 mstari wa 2, Waamuzi 6 mstari wa 34 na Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6. Wakati zingine alikuwa ndani ya watu pia. Bila shaka waumini wa kweli daima wamekuwa na hisia ya kuwepo kwake, lakini unabii ulitabiri kumwagwa kwa Roho kwa wote wenye mwili. Naposoma ile Yoeli 2:28, Yoeli alitabiri kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu atamwagwa kwa wote wenye mwili, wakati ambapo kudhihirishwa kukubwa zaidi kwa Roho kungeanzishwa zama mpya. Wakati ulimwengu ulibaki katika mikono ya mnyang'anyi, kumwagwa kwa ukamilifu kwa Roho ilibidi kusubiri kwanza. Mpendwa, kabla Roho hajamwagwa juu ya wote wenye mwili, ilimpasa Kristo kuendesha huduma ya duniani na kujitoa kwa kafara ya upatanisho ili aweze kupatanisha ulimwengu pamoja na Mungu Baba mwenyewe. Kuendesha huduma akielekeza kwa huduma ya Kristo kama huduma ya Roho. Yohana pia alisema, kweli mimi naubatiza kwa maji, bali yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu, ambapo hayo maneno utapata katika Mathayo 3 mstari wa 11. Lakini Injili hazionyeshi kuwa Yesu alibatiza kwa Roho Mtakatifu, mpendwa. Lakini nikukumbushe tu kwamba saa chache tu kabla ya kifo chake, Yesu aliwaahidi wanafunzi wake. Yohana 14 mstari wa 16 na 17 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Na hivyo ubatizo ulioahidiwa ulipokelewa kule msalabani, mtazamaji? Hapana, haukupokelewa msalabani. Hakuna njiwa aliyetokea siku ya Ijumaa ya kusulubishwa. Kulikuwa na giza na ngurumo na radi tu. Kwa hiyo ni mpaka baada ya ufufuo Yesu aliwavuvia wanafunzi wake Roho Mtakatifu. Yohana 20 mstari wa 22 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hiyo ni Luka 24 mstari wa 49. Nguvu hii ingepokelewa akiisha kuajilia juu yao Roho Mtakatifu, nao wangekuwa mashahidi wake, kama ambavyo Matendo 1 mstari wa 8 unadhihirisha wangekuwa mashahidi. Na hivyo lakini pia Yohana aliandika, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Yohana 7 mstari wa 39. Kukubaliwa na Baba kwa kafara ya Kristo ilikuwa sharti la kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Hivyo Yesu alipopaa akaenda akaketi upande wa kuume mbinguni, hapo ndipo ambapo angeweza kumtuma sasa Roho Mtakatifu. Na hivyo siku ya Pentekoste ilidhihirisha kwamba Yesu tayari ameshapokelewa na kafara yake imeshapokelewa. Na hivyo Matendo 2:33 inaeleza kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu. Petro alisema alimwagwa Roho Mtakatifu. Na hivyo je, wanafunzi wake ambao kwa shauku kubwa wakitarajia tukio lile walikuwa wamekusanyika wakidumu kwa moyo moja katika kusali. Kusoma hasa Matendo sura ya kwanza hiyo. Kwa hiyo baada ya Pentekoste siku ya 50 baada ya Kalvari, zama mpya ilianza kwa uwezo wake wa kuwepo kwa Roho. Ndio maana unasoma Matendo 2 mstari wa 2 mpaka wa 4, nasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hivyo Roho ambaye aliahidiwa sasa alikuwa amekuja kwa ukamilifu. Roho Mtakatifu asingetolewa kwa ukamilifu wote mpaka Yesu alipomaliza utume wake. Na Yesu kwa upande wake alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alibatizwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, aliongozwa na Roho, alifanya miujiza yake kwa njia ya Roho. Mathayo 12 mstari 24 mpaka 32 utaona hapo. Lakini pia alijitoa pale Kalvari kwa njia ya Roho. Hii inaonyesha Waebrania 9 mstari wa 14. Waebrania 9 na mstari wa 14, tusome hapo. Waebrania 9 mstari wa 14 na 15 nasema, basi zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu. Kwa amesema Roho wa milele 15, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Hivyo tunapomalizia somo hili, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, Yesu alikuwa mtu wa kwanza kupitia uzoefu wa huduma kamilifu ya Roho Mtakatifu. Ukweli mkuu ni huu: Bwana wetu yuko tayari kumwaga Roho wake juu ya wote walio na shauku kubwa kumpokea. Ndugu yangu, kwani usimpokee Roho ambaye aliahidiwa? Kwani usimpokee Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu? Kwani usimpokee Roho ambaye ni nafsi? Kwa nini Kwa nini uende kusema kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu? Kwa nini uende kusema kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu, ni nguvu ya utendaji ya Mungu? Hebu amini leo ndugu yangu mtazamaji. Na hivyo Roho aliyeahidiwa kama alivyo mwagwa katika kipindi cha Pentekosti, hivyo hata atamwagwa kwetu leo, atamwagwa kwangu, atamwagwa kwako. Basi karibu tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya ulinzi wako. Katusadikishe somo hili la leo na tuweze kuelewa vizuri namna gani ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yetu. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu.